Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Pindi madhara yanapowapata watu, dhurrun fa'ilun muakharun wannasa maf'ulun bihi muqaddam wa massa fi'lu madhi mabni ala al-fath. Wa idha massa an-nasa dhurrun, tena imekuja kwa nakra fi siyaqi asharti wa nakratun fi siyaqi nafyi fi siyaqi sharti yufidu al-umumi aidan, kama vile nakratu fi siyaqi nafi inakuwa yufidu al-umum vile vile. Maana yake wa idha massa an-nasa dhurrun, watu wanapopatwa na madhara ya aina yoyote, yawe ni makubwa yawe ni madogo, yawe ya kimwili yawe ya kifedha yawe ya kiafya, dhurrun kwa nakra fi siyaqi sharti, madhara ya aina yoyote watu wanapowapata, da'u rabbahum, umuomba Mola wao, munibina ilaihi, kwa kumnyenyekea na kumrejea. Thumma idha adhaqahum minhu rahma, imekuja kwa atfi litarahi, tumeelewana eh? Thumma ambayo yufidu atarahi, kisha idha adhaqahum minhu rahma, wanapopatwa na rehma kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, idha fariqum minhum birabbihim yushrikuna, basi kundi miongoni mwao kumshirikisha Mola wao mlezi. Walipopatwa na matatizo wanadamu, Allah amewasifu munibina ilaihi, wanamwelekea Allah na kumrejea yeye na kumnyenyekea. Na hili liko wazi katika baadhi ya aya nyingine, amesema wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Wanapopanda kwenye vyombo vinapopata dharuba, hapo kila mmoja anamwelekea Mola wake, lakini anapowaokoa kuwapeleka sehemu salama, basi wanarudi katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Twaona kama gari itapata zalzala njiani, basi kila mmoja atasikia Mungu wangu yule, subhanallah yule, kila mmoja atataja vyake. Maana pale nafsi zote watu wamezitoa, wameona hakuna wa kuwaokoa katika matukio yale isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wallahi hili dhahiri kabisa, kila mmoja pale atakumbuka Allah, atamkumbuka siku hiyo. Lakini inapokaa vizuri gari ikaenda salama, ambia kama sio dereva pale, jamaa alipiga hivi akacross hivi waanza kumshirikisha Allah. Sasa wameshasahau jamaa yule fundi yule aliwakwepa hivi hivi, tulikuwa lakini pale atakayeangushwa hawakusema dereva watu, kila mmoja Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, sio watu. Yani ndio fitra ilivyo. Sinawaambia mimi siku moja mmoja alisoma mpaka dua za chooni. Wakati tuko kwenye ndege twashuka sehemu moja inaitwa Juba, Sudani Kusini hapo. Ndege ikaenda pata dharuba, kulikuwa na mvua kali. Kila mmoja ikawa sasa akajibanza kwake, hakuna tena wa kusaidia zaidi ya Allah. Kila mmoja aomba na mpaka tukafika chini, bwana mmoja anambia, do, wajua shekhe, mimi wajua niliomba dua zote mpaka zimekwisha, mpaka najishtukizia, naomba Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, naomba dua za kuingia chooni. Ndipo namuuliza, tulikuwa tuingia chooni shekhe, tulikuwa kwenye ndege, tuingia chooni vipi sasa? Anasema zimenipotea zote, sasa naomba tu. Lakini ni ile nafsi kwamba wakati ule inahisi kwamba hakuna, yani nafsi inarudi kwenye asili yake inapopatwa na matatizo. Hiyo ni kawaida. Hata kafiri wakati ule akipata dharubu kali, ile nafsi automatically inarudi kwenye asili yake, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha.
Inarudi kwenye asili yake kwamba kullu mauludin yuladu ala fitra falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Lakini Allah anapowaondoa wanadamu kwenye tatizo lile, ndipo wanaporudi kwenye kumshirikisha. Sasa yule atamsifu dereva, yule atamsifu sijui rubani, yule atamsifu nani. Wamesahau kwamba pale walikuwa wamlilia Allah na ndio waliowaokoa, wanaanza kusifiana wao wenyewe kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha anapowaonjesha wao rehma na neema yoyote kutoka kwake. Angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, alipozungumzia madhara hakuzungumzia minhu kwamba yatoka kwake. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, hakusema minhu. Alipoisema neema na rehma akasema thumma idha adhaqahum minhu, ay min Allahi rahma, neema ya aina yoyote. Maana yake ni nini? Tutakujaona kwenye aya zinazofuata mbele huko ambazo zinaendana na hii. Madhara mengi yanayotupata sisi kama vile alivyosema, ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hayawapati madhara isipokuwa kwa sababu ya vile vyenye kuchumwa na mikono yenu. Hata ukiangalia maradhi yanotupata, sababu sisi wenyewe ndio twajisababishia maradhi. Tumeelewana eh? Hata maradhi ndio baadhi ya ulama wanasema maradhi mengi yanatokana na tupu na tumbo. Maradhi mengi kwa binadamu yanatokana na tupu na tumbo. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema itafikia wakati zinaa itakapokuwa ni kawaida katika jamii, basi watu wataonjwa kwa maradhi ambayo hayakuwepo kwa waliotangulia kabla yao. Zinaa itakapofikia wakati ikaonekana jambo la kawaida kwenye jamii, Allah tabaraka wa taala atawaletea maradhi watu wa jamii hiyo, maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawakuyajua. Leo hatusikii maradhi wala hatuoni wala hatuugui maradhi ambayo yanaendana na zinaa, yamekuwa chungu mzima, chungu mzima. Hiyo ni nini? Hiyo ni farji, tumbo. Hasalimiki yule ambaye itakuwa siku zote ajaza tumbo lake, hasalimiki. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kufundisha watu afya njema ya diet, akasema Muislamu anakula katika tumbo moja, kafiri ala kwenye matumbo saba. Hii ni diet. Salafu saleh wakasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao atuli mpaka tupatwe na njaa, na tunapopatwa na njaa tukila hatushibi. Tumbo hilo. Yote hii ni diet. Angalia mfumo wetu tunaoishi leo. Sijui alikwambia lazima ukila asubuhi mchana ule pia ni nani? Saa nyingine umekula asubuhi bado unashibe, lakini ambao kwa sababu ni utaratibu umejiwekea uende jiongeza tena full. Alikwambia lazima kama umeshiba lazima mchana ule tena ni nani? Aliyokuambia kama mchana umekula unashibe usiku umeingia lazima ule ni nani? Aliyokuambia ni nani? Lakini tuna ratiba sisi, lazima asubuhi ule tena kula kule kwenyewe msosi hasa. Mchana utapiga nini? Usiku umebakisha robo saa ulale, wapiga sembe yako tele na vionjo vyote, maharage, mbaazi, sijui nini hapo, fuli kila kitu.
Kwa nini usiumwe? Kwa nini usiumwe? Salafu saleh walikuwa hawali hivyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha tusile hivyo. Muislamu hali hivyo. Wala wewe usiku kazi yako kujamba tu kwenye kitanda, umeshiba kila unavyogeuka, ukigeuka huku hivi na hivi, kwa sababu huna hata pa kuhema. Lakini jijue kwamba wajitengenezea madhara ya nafsi yako, kwa sababu ile miida au miida ile mashine ya kusaga ile inatakiwa iwe haina over. Leo mashine zetu sisi hiyo Ramadhani pia hazipumziki. Tukisema Ramadhani zapumzika pia tutadanganyana kusema kweli. Na ni mfumo wa Allah tabaraka wa taala kumjengea mazingira mazuri Muislamu. Imewekwa Ramadhani, labda kama miezi 11 ameshindwa kupumzisha mashine yake ya kusaga, basi at least Ramadhani. Lakini angalia mtu anapofunga asubuhi mpaka jioni, kaangalie chano chake hapo wakati wa kufuturu, kaangalie futari zake hapo, kana kwamba alipiza zile kafungasha ya asubuhi iko hapo, kafungasha ya mchana iko hapo, kafungasha ya usiku iko hapo, alafu kuna daku pia atakula. Kwa hiyo Ramadhani inaisha, yale malengo ukiondoa kwamba ni ibada, yale malengo mengine hayapatikani. Patikani. Kwa hiyo vitu viwili hivi mwanadamu azingatie, tupu yake na tumbo lake. Vitu hivi ndio vyenye kuleta maradhi mengi kwenye miili yetu. Ukiweza kuhifadhi vitu hivi viwili, ukiweza kuhifadhi vitu viwili viwili pamoja na mengineyo, kwanza utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Pili, utakuwa na afya njema siku zote. Utakuwa na afya njema siku zote. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hapa hakuzungumzia minhu, kwa sababu madhara mengi twajichumia sisi wenyewe. Wa idha massa nasa dhurrun, hakuzungumzia minhu kuonyesha kwamba madhara mengi sisi twajichumia wenyewe. Da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha anapowaonjesha neema na rehma kutoka kwake yeye. Neema zote zinatoka kwa Allah, ndio maana imekuja minhu kuonyesha neema zote. Hakuna hata neema moja ambayo unaisababisha wewe mwenyewe bila kutoka kwa Allah, hakuna. Macho hayo ni neema, pumzi hiyo ni neema, kuzungumza ni neema, kula kwenye mfumo sahihi ni neema, kutembea ni neema, kushika ni neema, kusikia ni neema, kulala ni neema, kuamka ni neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Neema za Allah huwezi kuzizungumzia kwa wewe, ni nyingi tu mzima, na zote zatoka kwake.